Tunahamasishana kuhakikisha wote tukitoka hapa, kila mwanamke katika kitongoji, mtaa, kijiji, kata, kuhakikisha mwanamke mwenzako halo ya Singida ni kichinjio, amejiandikisha na ana kadi yake tayari kwa kupiga kura. Kwa hiyo mkikutana kwenye vikoba, zungumzieni kadi za kupiga kura. Mkikutana kwenye mikopo ya 10%, zungumzieni wanawake kadi za kupiga kura. Mkikutana kwenye mikutano ya vijiji na mitaa, zungumzieni uandikishaji wa kadi ya kupiga kura. Tumeelewana akina mama? Ili tuje tutimize kweli. Itakuwa ni aibu ulimwenguni toka 1908 tunakimbilia haki zetu ikiwemo usawa. Leo tuna mgombea ameshapitishwa, mgombea mwanamke ambaye kwa bahati nzuri kazi yake tumeiona kwa macho, alafu tunampa kura chache. Lazima zimwagike za Singida na kumwambia wanawake wenzake tunamwamini. Hizo ndio salamu za mkoa wetu wa Singida. Wanawake wa mkoa wa Singida wameendelea kuwa vinara wa kulea familia zao, na tuna familia ambazo ni bora na ni tulivu. Changamoto zilizoko chache tunaendelea kukabiliana nazo. Kwa hiyo ninyi mlioko hapa, mtakaporudi makwenu mkawe mabalozi kwamba mwanamke asilie, amenyimwa mirathi, amenyang'anywa mali za mume wake, sijui amefukuzwa kazi bila utaratibu, amenyanyaswa, lazima tutamshughulikia na huduma hii inatolewa bure. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini mkoa wetu mzima tulianzisha kliniki ya kero ambayo inaendelea maeneo yote ya mkoa. Yote haya ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata haki yake ya msingi. Na tumetenga siku za Jumanne na Alhamisi katika ofisi zote za serikali kuwasikiliza wananchi wenye changamoto. Ukiangalia tu meza kuu unaweza kupata majibu kwamba swala la usawa lipo katika mkoa wetu na maeneo yote ya Tanzania. Navyoniona mimi nimesimama hapa ni Halima Dendego. Ni mtoto gani? Si ni wa kike? Lakini leo ni mkuu wa mkoa. Uongo kweli? Dr. Fatuma si ni mwanamke? Ni katibu tawala wa mkoa. Uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi si ni mwanamke? Tena yeye wa kugombea, wamempigia kura wanawake na wanaume, leo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa kabisa kuliko yote, rais wa nchi hii ni nani jamani? Si ndio? Spika wa bunge ni nani? Kwa hiyo usawa jamani unaenda, lakini pia utategemea juhudi binafsi ya sisi wanawake kuhakikisha tuna vigezo na sifa za kutosha. Kwa hiyo tupambanie sifa, sifa namba moja ikiwa ni elimu, uchamungu, uzalendo na kupenda wenzio popote pale ulipo. Tunapoanzisha program ya kumtua mwanamke ndoo kichwani ni uwezeshaji. Elimu bila malipo ni uwezeshaji. Nishati safi ya kupikia ni uwezeshaji. Barabara nzuri za kupita, mfaidika wa kwanza ni mwanamke, ni uwezeshaji. Umeme vijiji vyote kwa 100% ni uwezeshaji. 10% ya mikopo ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni uwezeshaji. Mifuko ile zaidi ya 62 kwa ajili ya wajasiriamali wa Tanzania wakiwemo wanawake ni uwezeshaji. Kwa kweli kwenye swala la uwezeshaji kwa taifa letu tupige makofi mengi sana kwa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakuomba fikisha salamu za upendo kwa Mheshimiwa Rais, na nenda mkamwambie wanawake wa mkoa wa Singida tumemwelewa sana, na kwa sababu tumemwelewa tunasema Singida na Samia, Singida na Samia, Singida na Samia.
Kwa leo, kwa wale ambao kwa sababu moja ama nyingine wamepitwa na jambo hili, naomba tu niwakumbushe kidogo. Harakati hizi zilianzishwa toka mwaka 1908 ambapo wanawake 15,000 waliandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, lakini na wapatiwa ajira za kuridhisha na kupewa haki ya kupiga kura Kwa wakati ule wanawake walikuwa hawapigi kura, hivyo maandamano hayo yalizaa matunda na tarehe 8 Machi 1975 iliridhiwa na Umoja wa Mataifa kuwa siku hii iwe ni siku ya wanawake duniani. Hivyo hapa nchini Tanzania na sisi tunaungana na wanawake wote duniani kufanya maadhimisho haya ikiwa ni mafanikio makubwa kabisa kwa wanawake na hata jamii nzima. Hivyo tujipongeze sana kwa mafanikio makubwa. Tuna kila sababu ya kujipongeza kwa kuwa tunaona kiuchumi mwanamke ameendelea kuimarika na mwanamke amekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza pato la familia, kijamii, hata kwenye serikali. Tumeona wanawake wamekuwa na shughuli nyingi na wengi ni walipa kodi. Kwa hiyo tunawapongeza sana wanawake wenzangu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, hapa tunaye na tunatambua tunaye mwanamke mwenzetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapo na wengine wengi akiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado na mabunge ya huko duniani amekuwa ni rais wa mabunge hayo, naye ni mwanamke kutoka hapa. Lakini tunao mawaziri, tunao manaibu wa mawaziri, tunao wakuu wa mikoa kama wewe mkuu wetu wa mkoa, tunao wakuu wa wilaya, tuna majaji wakuu wa vyombo vya dola, tunao wenyeviti wa CCM wa mkoa na wilaya kama Lucia Mwiru pale na wakuu wengine wa taasisi mbalimbali ambao umewatambulisha wako pale mbele. Hayo yote ni mafanikio makubwa kwa ajili ya siku hii ambayo tunaiadhimisha leo hii. Pamoja na yote, sote tunatambua kazi nzuri na kubwa anayoifanya mwanamke mwenzetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Rais wetu tumejionea akipokea tuzo mbalimbali za heshima kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, ikiwemo tuzo ya dunia ya Golikipa, kwa maana kwa Kinyiramba wanasema Global Goalkeeper Awards iliyotolewa na The Gates Foundation mwaka 2020. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza Afrika kupata tuzo hiyo inayotambua mchango wake mkubwa katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Hivyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tunatamba naye na kuhakikisha kuwa hatumwangushi popote alipo kiongozi mwanamke, kwa maana kiongozi yoyote mwanamke, wanawake tunapaswa kumuunga mkono. Ndugu mkuu wa mkoa, tunapofanya yote haya lazima tukumbuke kuwa ule wakati sasa umefika. Tumekuwa tukimwahidi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba itakapofika wakati tutajaza kura hadi zimwagike. Wakati umefika, ni mwaka huu. Hivyo wanawake wote bila kujali dini, itikadi, sehemu anayotoka, sote tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunakumbushana kwanza kujiandikisha, ili muda ukifika tukampigie kura rais wetu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli Mama Samia amefanya mambo makubwa, na salamu hizi na mimi nataka nizichukue, lakini wanawake wote waungane na wewe kunituma mimi kupeleka salamu. Samia amegusa mambo mengi mengi sana, ambayo mambo hayo ya maendeleo yamemgusa mwanamke. Ukienda kwenye upande wa afya umesema, kwenye upande wa elimu, kiuchumi, yote haya yanamgusa mwanamke. Hivyo kama ulivyosema kwamba Wanawake tusiogope, tusimame imara, tusonge mbele, simama kwenye nafasi yako. Na waahidi kuendelea kutengeneza ilani bora iliyotukuka, ilani itakayomwezesha mwanamke kuweza kufanikisha mambo kwa wakati yale anayoyataka. Mimi naomba nitamke kwamba kongamano hili nimelifungua rasmi.